Ya Machakos. Kwingineko ni kwamba shirika la huduma za uhisani la kanisa la Katoliki yani CRS limeadhimisha miongo minane ya huduma kwa binadamu. Huduma hiyo ilianzishwa mwaka 1943 humu nchini ikiwa na dhamira ya kusaidia manusura wa vita vya pili vya dunia barani Ulaya, ila huduma zake sasa zilibadilika na kuwa msingi wa kumfaa mdhaifu katika jamii pamoja na kuleta mshikamano na uwezeshaji wa hasa maeneo yasiyofikia kwa urahisi hasa kaskazini na mashariki mwa Kenya. Mwanahabari wetu Zachary Nyakweba ana taarifa hiyo tena kwa ukina wake.
Moment to recognize this morning.
Akitafakari juu ya safari ya shirika hilo la Kikatoliki, mkuu wa mipango Robert Mgeni aliangazia mtazamo wa shirika hilo kufanya kazi na vijana.
Within our strategy, highlighted some key strategies on how we'll be working with youth, and soon we are going to launch another program that will be working with our private sector to make sure that we work with youth and TVETs. These are trainings, vocational training that will support youth.
Naibu mkuu wa USAID Margaret Kahiga, ambaye alihudhuria hafla hiyo, alisema kuwa vita dhidi ya utapiamlo vimeonyesha matokeo chanya kwa sababu visa hivyo vimepungua.
We are also working very closely with the Ministry of the Water and Sanitation Department, provision of water, sanitation, because all these drive malnutrition cases, and also addressing also other socio-cultural issues.
Vilevile, Bill Okefe, makamu wa rais na mtendaji wa ujumbe na uhamasishaji katika shirika hilo, alionyesha fahari katika maendeleo ya Kenya.
I've been really struck during my time here with just how much is beginning to fall into place in Kenya here and what a model Kenya is for the rest of the world in terms of the potential for collaboration between private sector, government, faith-based actors like the Catholic Church, and groups like CRS.
Miradi ya shirika hilo nchini Kenya inajumuisha mipango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kilimo, afya, huduma za dharura, matibabu ya virusi vya ukimwi na huduma kwa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Inapoadhimisha miaka 80 ya huduma, CRS inatazamia siku zijazo za ushirikiano wenye matokeo ambao utabadilisha maisha kwa vizazi vijavyo. Zachary Nyakweba, NTV, Nairobi.
It is this.
Asante Nyakweba. Rais William Ruto amesema Kenya ni